Mafanikio katika sekta ya ardhi yanategemea sana kuwapo kwa taarifa mbalimbali na sahihi kwa wananchi, na katika hilo vyombo vya habari vinahusika kwa kiasi kikubwa kuweza kuhabarisha. Na niseme ni wakati mwafaka ambao sasa tunakwenda kufanya kazi kwa pamoja, na ni wakati mwafaka kwamba tutasikia maoni yenu, ushauri wenu na kile ambacho pengine mmekusudia kukisikia kutoka kwetu na ufafanuzi wake mtapata. Na ndio maana wakurugenzi karibu wote wako hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi. Ndugu wahariri, hivi karibuni ndani ya siku 365 za uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameitangazia dunia ya kwamba sasa Tanzania inakaribisha wawekezaji kupitia Royal Tour, lakini pia na kupitia makongamano na mikutano mbalimbali ambayo amehudhuria, ikiwemo pia na ile ya Dubai, yale maonyesho ya Dubai. Kwa maana hiyo dunia nzima karibu iko inatazama jicho la Tanzania katika swala zima la uwekezaji na mambo mengine ya kuja kuangalia utalii. Sasa kama sekta yetu itakuwa imebaki nyuma, maanake ile kiu ya Mheshimiwa Rais itakuwa hatujaweza kumtendea haki. Kwa hiyo tunalo jukumu pia kama wizara kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri kuhakikisha hatumwangushi Mheshimiwa Rais, kwa sababu kila litakalotendeka juu ya ardhi hapa Tanzania liko juu ya ardhi, hakuna litakalokuwa lina hang, iwe ni madini, iwe ni baharini au ziwani, bado ardhi inahusika. Kwa hiyo kama wizara tunajipanga kuhakikisha kwamba ile kasi ya Mheshimiwa Rais ya kuifungua nchi, kasi ya kukaribisha wawekezaji, basi na sisi tunakuwa tumejiandaa ipasavyo ili kuweza kuwakaribisha. Na kwa kuanzia tumeweza kutenga maeneo yenye hekta zipatazo 247,899.59 kupitia master plan ambazo zimeandaliwa katika miji zaidi ya 26. Hili limefanyika ili kuweza kuwa tayari kwa ajili ya kuwapokea. Kile ambacho tunatakiwa kukifanya kama serikali sasa, kutenga eneo ni jambo moja, lakini kuliandaa kwa ajili ya kupokea uwekezaji ni jambo la pili. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umiliki wa maeneo yale unakuwa uko katika mikono salama ya serikali, lakini hata kwa watu binafsi kama wana ardhi zao kwa ajili ya uwekezaji, basi uratibu huo wizara inafanya ili kuhakikisha tunashirikiana na taasisi ile ya Tanzania Investment Center pamoja na wenzetu wa EPZA kwa ajili ya kuweza kuratibu vyema, lakini wenzetu wa Wizara ya Viwanda pamoja na Uwezeshaji pale tunakuwa tunafanya nao kazi kwa karibu. Kwa hiyo sisi tukibaki nyuma, maanake tunakuwa tunachelewesha na wenzetu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve.